Leo shuleni baada ya zaidi ya miezi 9 kutokana na janga la korona. Baadhi ya wanafunzi waliopachikwa mimba wamerejea shuleni kuendelea na masomo walivyoagizwa na Wizara ya Elimu. Mike Kaguongo na taarifa hiyo.
Ni furaha ya kila mzazi kuona kila mwanawe anafanikiwa katika masomo na juhudi ya Wizara ya Elimu kutokatisha hatima ya wanafunzi waliopata mimba za mapema kutokana na janga la korona ikizingatiwa. Katika shule ya upili ya kutwa ya Wamalwa Kijana, kaunti ya Bungoma, ni moja ya shule iliyokumbana na visa vya mimba za mapema. Mwalimu mkuu Kennedy Waliaula anasema kuwa wamewapokea wanafunzi hao na ameandaa vikao vya ushauri na saha kutoka kwa walimu wa kike.
Hatuna uwezo kuwafukuza, tutawaleta hapa tuketi nao. Kuna walimu wa kike ambao wanafanya na mambo ya ushauri, tutaongea na wale wasichana kisha tuwafunze ikiwa kuna wale ambao wana ujauzito.
Kamishna wa kaunti ya Bungoma Samuel Kimiti na mkurugenzi mkuu wa elimu kaunti hiyo Philip Chirchir wametilia mkazo kuwa wasichana waliopata mimba za mapema lazima warudi shuleni na kutoa onyo kwa walimu kutowazuia.
Tunataka kuhakikisha mtoto yote ambao alikuwa kwa hii shule kabla corona amerudi. Amepachikwa mimba, amezaa, labda yule hata kuja ni yule yako maternity, na hata akitoka maternity atapatiwa nafasi ya kusoma.
Like we've been told in this school there are 3,700 students. Today I think there are 2,800 who have reported. That means about 900 are still out. So as the CC was saying, when you get these statistics, we shall now follow up to find out where those who have not come are, because they could have dropped out of school because of other reasons or out of pregnancy.
Kando na hayo, huenda uhaba wa walimu ukaathiri pakubwa shule ya msingi ya Bungoma DEB kutokana na marufuku ya walimu sita waliozidi umri wa miaka 58 kutotangamana na wanafunzi muda wote, suala la umbali wa mita 1 likisalia kuwa ndoto.
Government there are 66 na miongoni mwao sita wako na miaka ya 58 kwenda na zaidi. So na saizi namaanisha kwamba wenye watakuwa regular watakuwa 60 and then I'm added another or two teachers or so.
Katika kaunti ya Nyandarua, bodi ya elimu katika kaunti hiyo imeelezea matumaini yake kwamba wanafunzi waliojipata katika mtego wa mimba za mapema watarejea shuleni. Waziri wa elimu kaunti hiyo Ndung'u Wagenye, ambaye pia ni mwanachama wa bodi hiyo, amewataka wazazi kuwaruhusu wanao kurejea shuleni, akisema kaunti imejitolea kuhakikisha kwamba wasichana wanakamilisha elimu yao.
Kuna wanafunzi wetu wenye walifunga mimba wakati wa hiyo mashule zilikuwa zimefungwa kuanzia mwezi wa tatu mwaka uliopita mpaka Disemba, na pia tunasisitiza na tunasema hawa wanafunzi wote wenye walipata mimba kama County Education Board na kama serikali ya county tunasisitiza hawa wanafunzi warudi shule, waachie. Kama ni mtoto mdogo mwenye alijifungua anaweza achia mzazi pia naye apate nafasi ya kumaliza masomo yake.
Ameyasema haya alipokuwa kwenye ziara ya ukaguzi kwenye shule ya msingi ya Ritaya, ambako ameongeza kuwa kaunti itawapa ushauri na saha wanafunzi hawa.
Na tutazidi kuunga mkono mashule ndio wapate counseling, ndio wasijione kama they are outcast kama in the society. Warudi shule wafanyiwe counseling, waendelee na masomo yao.
Nikiarifia TV47, mie ni Mike Kaguongo.